Nimekalia darasa la theology 4 good years. Kwa hiyo mimi naangalia tu wale wahubiri wale kienyeji kienyeji wanaohubiri kienyeji, na waangalia tu hao wanapokuwa na kete hapa, na wahurumia sana. Niko na ushahidi. Ingia kwa mtandao wa Yusuf Dawa utapata information zangu zote ziko hapo. Kwa kifupi, huwezi kuwa msabato mpaka uwe unaamini misingi 29, the 29 fundamental beliefs of the Seventh Day Adventist Church. You cannot be a member of that church unless you follow the rules and regulations and those fundamental beliefs is when you qualify to be one of the Seventh Day Adventist members. Without following those 29 fundamental beliefs, you don't qualify. Ukiniuliza misingi 29 ya imani ya Kisabato, nitakwambia off head. Lakini msingi wa kwanza, huwezi kuwa msabato mpaka uamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Msingi wa pili, mpaka uamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hawa wanifundishi kitu, ni mimi niwafundishe. Sasa mimi nitaketi pale niwasikilize tu, lakini nimekalia hiki kitabu nimekalia, lakini nikaona Uislamu ndio dini ya haki. So I will just sit down, I will listen to my friends and I will come later. Baadaye ndio mtafahamu yale nao yazungumzia. Kwa hiyo Mwirigi, narudisha microphone hii. Anatumia dakika ngapi?
Dakika 10.
Mwirigi, ni ngapi dakika anatumia huyo kaka?
Dakika 10 ni sawa. Naweza hata kuwa
Haya, anakuja kwa dakika 15.
15.
Naam, 15.
Haya.
Ya.
dakika 10 ni sawa mwanangu, ama 15.
Sasa nakupatia dakika 2 ujiintroduce kwanza. Kuja pande hii.
Haya.
Sasa wewe mwenyekiti huko ulikuwa ukifanya nini? Hakuna msemaji.
Haya, kwa hivyo namkaribisha mwalimu wa Kikristo dakika 2 haraka haraka ujiintroduce, alafu baadaye ukishamaliza dakika 2 unaingia dakika 15. Tuoneshe kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani na kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, je, kweli Yesu ni Mungu au la? Karibu sana mwalimu Ruto.
Asante. Na wasalimu nyote mlio katika eneo hili, Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe.
Stopwatch na hiyo.
Na kwa imani ya Kiislamu, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa David Ruto. Nimeweza kutoka sehemu za Mutwati, mahali kunaitwa kama nimetoka huko na nimeweza kufika katika kiwanja hiki cha Maua ili tuweze kueleweka, kwa maana tusipoelewa Yesu ni nani tutaweza kupotea. Sasa nimeweza kupigiwa simu nikajulishwa maneno hayo na nimeweza kufika. Mungu amenijalia kufika katika kiwanja hiki, tutaweza kueleweka. Mungu wakati tunaenda kuangalia ndani ya maandiko matakatifu, maandiko yanasema Mungu ni mmoja, na kabla tuweze kuendelea, tutaweza kuangalia vile Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, tutaweza kuangalia hayo yote, wale kwa Kwa kila jambo tunafaa kuomba ili Mungu azidi kutuongoza. Tutaomba. Mtakatifu Baba yetu utupendaye sana, tunakushukuru kupitia mwanao Yesu Kristo. Tangulia kwa yote katika mada hii, naomba nikumbushe yote ambayo umekusudia niweze kuyanena katika kiwanja hiki. Naomba niguse katika kinywa changu ninene yote yale umekusudia, ili hata Waislamu hawa waweze kukuamini ili waweze kuokoka. Tangulia kwa yote tunapoanzia ni kumalizia, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Na sawa sawa, nitaweza kuchukua muda wa dakika 15 na nikimalizia dakika 15 nafasi itarudi kwa Waislamu. Sasa naanzia mada ya kuelewa uungu wa Yesu. Ni mada ambayo iko na utata, iko na utata. Ndivyo kwa maana unasikia watu wanapinga Yesu. Na kwanza zamani kuna watu walipinga Yesu. Hao walipinga uungu wa Yesu ni akina nani? Tutaweza kuangalia, tukiangalia zamani tunaona kulikuwa na Wayahudi, na leo tutaona hata Wayahudi wa leo Mafarisayo wako ambao wanapinga uungu wa Yesu. Na kwanza kitabu cha kuanzia, msomaji, tuko uko sawa?
Niko.
Tuanzie kitabu kile cha Yohana 10 aya ya 30.
Inasema 10:30 inasema, mimi na Baba tu mmoja.
Ndiyo. Ehe. Sikia, mimi na Baba tu mmoja.
Basi Wayahudi wakaokota mawe,
Sikia, wakati Yesu alisema yeye na Baba ni kitu kimoja. Ehe.
Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Endelea.
Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu.
kazi njema nyingi nimeonyesha zitokazo kwa Baba.
Ehe. Endelea.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizi mnanipiga kwa mawe?
Ni kazi gani ama ni kazi gani katika kazi hizi mnanipiga kwa mawe? Endelea.
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kufanya nini?
bali kwa kukufuru, kukufuru, kukufuru.
Bali kwa kufanya nini? Ehe.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Kumbe Mafarisayo kama Wayahudi walishinda kuelewa nani Yesu ni nani.
Yesu ni Mungu.
Na hata leo ndivyo kwa maana unaona hii mada iko na utata katika kiwanja hiki cha Maua. Ndivyo kwa maana unaangalia unaona kuna watu wanapinga Yesu, utasikia watu wakizungumzia Yesu mwili, anaenda anaomba. Ukisikia kama utaona kile kitakuja kuwakilishwa hapa ni mambo ya mwili. Sasa kile tunaangalia ni Yesu katika roho. Ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Mathayo 22 aya ya 41. Si ukuja kuangalia mambo ya mwili, yaani mwili wa Yesu. Angalia Yesu katika roho. Soma andiko 22:41 tukiteremka.
Mathayo inasema, na Mafarisayo walipokusanyika,
Ndiyo. Na Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akisema,
Yesu aliwauliza akasema,
mnaonaje kuhusu Kristo?
ehe,
Ni mwana wa nani?
Kristo ni mwana wa nani? Ehe.
Wakamwambia, ni mwana wa, ni wa Daudi.
Wakamwambia ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Yaani Yesu katika mwili ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Teremka na andiko.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema
Akawauliza, kumbe Daudi katika roho anamuita Yesu nani?
Bwana?
Na katika mwili anamuita nani?
Anaitwa mwana wa Daudi.
Sasa Katika roho tunaona Yesu anaitwa Bwana, na huyu Bwana wakati yeyote atakayemkiri ataweza kuokolewa. Kitabu ni kile cha Warumi 10 aya ya 10.
Warumi ni 10:10.
10:10. Warumi 10:10.
Washa nifike mahali pale.
Ndiyo.
Biblia ni mpya hii.
Ningeomba uweze kuchukua hata hii ili uweze kuharakisha.
Warumi ni 10:10 nasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri,
Ehe. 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 Anzia ehe, endelea.
na kwa kinywa inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Anzia mstari wa 9. Ndiyo. Ehe. Ehe. Sasa kwa mujibu wa andiko hili, ukiamini Yesu ni Bwana utafanya nini?
Utaokoka.
Utaokoka. Na kile tunaangalia Yesu ni Bwana, na wakati tunazungumzia mambo ya uungu wa Yesu, aliweza kurithi kwa baba yake. Na kwanza tuweze kuangalia tuone Mungu ni wangapi. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Waefeso 4 aya ya 6.
Waefeso ni
Aya ya 6.
4:6 inasema, 4:6 inasema, Mungu ni mmoja,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mungu ni mmoja. Wakati tunazungumzia Mungu, Mungu ni mmoja. Ehe.
Baba wa wote, Baba wa wote,
Tunaona Mungu ni mmoja, naye ni nani?
Baba wa wote,
Naye ni Baba wao.
wa wote.
Sasa wakati tunajadili mada, Mungu ni mmoja, naye ni Baba, na huyu Baba ako na mtoto wake, mwanawe aliyerithi jina lake. Tuweze kuangalia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 8 aya ya 6, msomaji.
Wakorintho
Wa kwanza 8:6.
8 ni mstari wa 6
Tumeona Mungu ni mmoja, naye ni Baba. Soma andiko.
inasema, lakini kwetu sisi
Ndiyo. Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu,
Mungu ni mmoja tu, huyo ni nani? Ehe.
aliye Baba,
Kumbe Mungu ni mmoja, naye ni nani?
Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Ehe. Ambao vitu vyote vimetoka kwake,
nasi tunaishi kwake.
nasi tunaishi kwake.
Yuko na Bwana mmoja,
Yuko na Bwana mmoja,
Yesu Kristo, Kristo, Kristo,
Yesu nani? Yesu nani? Ehe. Endelea.
ambaye kwa yeye, ambaye
Ambaye kwa yeye,
vitu vyote vimekuwapo.
mstari wa 17 hapo, mstari wa 7.
Mstari ni wa 7 inasema,
Ndiyo.
bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote
Lakini ujuzi huu hauko ndani ya watu wote.
wote.
Ujuzi huu ndivyo kwa maana utaona watu wakizungumzia katika kiwanja hiki wasema Yesu alitahiriwa, Yesu alilala, alikuwa analala Yesu. Yaani utasikia kile watu watazungumzia hapa ni mambo ya mwili wa Yesu, lakini kile tunazungumzia ni Yesu katika roho. Yesu katika roho alikuwa wapi? Kitabu cha Yohana 17:5, msomaji.
Yohana ni 17 mstari wa 5.
17:5, kitabu ni kile cha Yohana.
17:5.
Ndiyo.
17:5 inasema, na sasa Baba, unitukuza mimi pamoja nawe
Ehe. Na sasa Baba, kwa maana tumeona Mungu ni mmoja, naye ni Baba. Baba, unitukuze pamoja nawe
kwa utukufu ule uliokuwa nao
kwa utukufu ule ulikuwa nao,
pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
ehe, kabla ya ulimwengu kufanya nini?
Kuwako.
Kwa kabla dunia kuwako, Yesu alikuwa hapo mwanzo, hata kabla ya dunia kuwa.
Walikuwa pamoja na Baba.
Lakini utakuja kusikia watu wakisema Yesu alizaliwa sijui na mwanamke. Sasa wakati huo Yesu alikuwa Alikuwako. Kwa maana utasikia wakisema Yesu amezaliwa, ni Mungu gani anazaliwa na mwanamke? Utasikia wakisema maneno hayo, wakizungumzia mwili wa Yesu, kama vile Wayahudi waliposhindwa kuelewa Yesu wakasema, wewe mwanadamu unajifanya Mungu. Utasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kuangalia haja lingine. Tumeona Yesu alizaliwa na Baba. Kitabu ni kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Methali 8 hadi 22 hadi 24, msomaji.
Methali ni
Methali 8 haya ya 22 hadi 24.
8:22 nasema, Bwana alikuwa nani katika mwanzo wa njia yake,
Ndiyo. Kumbe Bwana alikuwa na nani?
na Yesu kabla njia zake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia.
Endelea. Ehe. Endelea. Endelea. Mstari 24.
Wakati visikuwako vilindi, nalizaliwa, nalizaliwa, nalizaliwa,
Ehe. Nalifanya nini? Nalifanya nini? Hapo kabla ya milima kuwako, Yesu alifanya nini?
alizaliwa.
Alizaliwa. Kolosai 1:15, msomaji.
Wakolosai
Na Wakolosai 1:15.
1 mstari wa 15
Ehe. Harakisha kwa muda unaenda.
nasema, Wakolosai 1:15 inasema, nani mfano wa Mungu asiyeonekana?
Ndiyo. Yesu huyu amezaliwa na Mungu, aliyezaliwa na Baba. Tunaona ni mfano wa baba yake. Kwa maana ukiona mtoto wa simba ni nani?
Ni simba,
Mtoto wa mbuzi ni nani?
ni mbuzi tu,
Sasa Yesu ni mtoto wa Mungu. Soma andiko msomaji.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe, mzaliwa wa kwanza wa viumbe.
vyote vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Ehe. Kumbe Yesu ni mfano wa Mungu asiyefanya nini?
asiyeonekana
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Na tumeona Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Sasa mwana wa Mungu, Mungu alikubali arithi jina lake. Kitabu cha Yohana 5:43, msomaji.
Yohana 5:43.
Tuone kama Yesu alirithi jina la baba yake. Baba yake anaitwa Mungu. Tuone kama Yesu alirithi jina la baba yake. Soma andiko.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba,
Sikia, Yesu alikuja kwa jina la nani?
la Baba yake,
Yesu alikuja kwa jina la baba yake.
kwa jina la Baba yangu.
Sasa hilo jina amekuja nalo la baba ni jina gani? Mwanza tuweze kuingia kitabu cha Waebrania 1 haya ya 3, haya ya 3 na haya ya 4, msomaji. Tumeona Yesu amekuja na jina la Baba na hakuna malaika yeyote aliyerithi jina la Baba. Soma andiko.
Waibrania ngapi?
Waebrania 1:3 na 4 tukiteremka.
1:3 inasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa chapa ya nafsi yake
Ndiyo. Tuona Yesu ni chapa ya nani?
ya Mungu, ya Mungu
Ni chapa ya nani? Yaani Yesu ako na asili ya baba yake, kama vile mtoto wa simba ako na asili ya simba.
ni simba,
Ndio kwa maana unaona anaitwa simba. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee, ndivyo kwa maana ako na asili na amekubaliwa na baba yake arithi jina. Teremka na andiko msomaji.
akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
Mstari wa 4 hapo hapo.
Mstari wa 4 inasema, amefanyika bora kupita malaika,
Ndiyo. Yesu amefanyika bora kuliko nani?
malaika,
Amefanyika bora kuliko nini?
malaika, kwa kadri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao
Ehe. Kumbe Yesu alirithi jina kutoka kwa baba ya.
yake.
Sasa hilo jina alirithi ni jina gani? Mstari wa 8 hapo hapo.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Lakini kwa habari za mwana asema,
kiti chako cha enzi Mungu,
kumbe Mungu Ameita mwanawe nani?
Mungu.
Sasa utasikia watu wakikataa andiko wanajaribu kuepaepa. Nimechukua Korani, ulisomea Korani 43 aya ya 81. Hii iko pembeni, hii iko pembeni. Hiyo 43:81. Ningeomba uweze kuingia kwa hilo andiko
43.
43:81. Jaribu kuharakisha muda.
43:81
Inasema nini?
inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
Ndio. Sema. Sikia, Muhammad anasema Mwenyezi Mungu angalikuwa na mtoto,
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu,
ningekuwa wa kwanza wa kufanya nini?
mtoto huyo,
Kumbe Muhammad anajua mtoto wa Mungu anafaa kufanya nini?
kuabudiwa, kuabudiwa.
Anafaa kufanya nini? Sasa kwa maana Muhammad hajui, tuweze kuangalia hao walikuwa zamani walimsujudia walipojua. Kitabu cha Mathayo 14:33, msomaji.
Mathayo ni 4:13.
Sawa sawa, hiyo fungu itabaki tu. Asante kwa muda huo.
Sawa.
Haya, asante sana Mwalimu Ruto, umetumia dakika zako 15, lakini inasikitisha sana. Mada tulikuwa tunasema tuzungumzie, je, Yesu ni Mungu? Cha ajabu umekuja kuteta. Oh, watakuja waseme Yesu amezaliwa na Mariamu, wala alizaliwa na nani? Si alizaliwa na Mariamu. Oh, watakuja waseme Mungu gani atafuata na alizaliwa na mwanamke, kwani alizaliwa na mwanaume? Haya, Ustadh Waziri, njoo kwa dakika zako 15.
Naam. Wajua ndugu zangu Waislamu mlio katika maeneo haya, hiki ninachokiona hapa ni sawasawa na kufanya mazoezi katika uwanja wa vita. Hawa wanafanya mazoezi katika uwanja wa vita. Mimi nimemsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho huyu bwana. Nilipomwona nilidhania maprofesa amekuja kutetea Ukristo. Kwanza wacha nimpe salamu 18:17 Methali. Mkono wa paka baba. Hizo nampa salamu za bure kabisa. Rafiki yangu, hizo ni salamu kwako, ndio utajua hujui.
Kitabu ni cha Methali 18 18:17 nishachukua.
18:17. Kimbia baba.
Inasema ajiteteaye kwanza,
Naam. Huyu bwana amekuja hapa akaanza kujitetea. Ehe.
ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki.
Naam. Tulia, akajitetea ho, Yesu ni Mungu, mara anajichanganya Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa huyu vipi? Why can't you just stick to one particular topic? Explain to the people that Jesus is God. But you are jumping around. He is God, the Son of God. Which is which? Why are you contradicting yourself? Mara Yesu ni Mungu, mara ni mwana wa Mungu. Ataonekana kuwa na haki kwa Wakristo. Endelea.
Inazidi na kusema, lakini jirani yake huja na kumchunguza chunguza.
Naam. Yaani mimi nimekuja kumchunguza huyu. Huyo wapi huyu? Ameanza na Yohana 10:30. Haya, soma Yohana 10:30. Wacha kuonyesha kwamba hii ni Maua University. Wewe unafanya mazoezi uwanja wa vita, wewe hujui. Piga hapo Yohana 10:30.
10:30 Mathayo.
Wacha nikufundishe kitu kinaitwa exegesis in theology. Wewe wapi wewe? Piga hapo, kimbia hapo.
Mwambie akae makini darasani.
Unafanya mazoezi uwanja wa vita. Soma kama makini. Soma msomaji, mkono mpaka baba.
Inasema mimi na Baba tu umoja.
Akadaisha kwamba kwa mujibu wa andiko hilo Yesu ni Mungu. Shuka chini, endelea.
Inashuka na kusema basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Naam. Yeye akadai ya kwamba walitaka kumpiga kwa sababu Yesu alikuwa anasema yeye ni Mungu. Kuna watu hapa watakuja kupinga, oh, Yesu sio Mungu. Shuka na andiko baba.
Inazidi na kusema inasema.
Kimbia kimbia baba.
Yesu akajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Tulia msomaji. Sasa huyo kule pwani tunasema kwamba tunakukaanga na makaa yako. Si umetoa hilo andiko na kukaanga na andiko lako ndio ujue kwamba hujui kitu. Yesu akasema, yaani mimi, hebu soma hicho kipengele msomaji.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba,
Akasemaje? Zitokazo kwa nani? Kwa Baba. Mbona unajichanganya? Kama Yesu alikuwa Mungu, mbona anafahamisha watu ya kwamba kazi njema nimezifanya zitokazo kwa nani?
kwa Baba.
Kwa hiyo msomaji, na maana Yesu sio nani?
Yesu sio Mungu.
Ulikuwa uko wapi? Ulikuwa ulioni andiko hilo wewe? Shuka aya 36.
36 nasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa.
Tulia. Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa. Kama Yesu ni Mungu, anamaanisha Baba nani? Wewe wapi wewe? Endelea na andiko.
Inazidi na kusema akamtuma ulimwenguni.
Alafu huyo akasema walitaka kumpiga mawe eti kwa sababu Yesu alisema ni Mungu. Tumsikilize Yesu mwenyewe kauli yake. Ulisema kweli wewe ni Mungu kulingana na andiko hilo? Malizia kipengele baba.
Inazidi na kusema ukamtuma ulimwenguni.
Kwa hiyo Yesu alifanya nini? Alifanya kutuma ulimwenguni, si ndio msomaji?
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kuna mwenye kutuma na yule aliyetumwa. Endelea na andiko.
Inazidi na kusema nyinyi mnamwambia anakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa kuwa Kumbe Yesu hakujiita Mungu kule. Wewe hujui wewe. Hiyo inaitwa exegesis. Wacha nikuingize klasi ya Biblia sasa. Alafu akatoa Yohana 5:17,5 eti ya kwamba Yesu alikuweko kabla ya misingi ya dunia. Sasa ameshuka chini, lakini amesahau pale aya ya 3. Wacha kuingiza darasani. Piga 3 baba.
Inasema mafundisho bora sio bora tu mafundisho bana.
Mimi naona mnaleta watu waliobobea, kumbe mnaleta wanafunzi kwa uwanja wa vita. Soma.
Inasema na uzima wa milele ndio huo, Mungu wa pekee
Naam. Wakujue wewe. Kwanza kuna Mungu wa pekee wa kweli na nani?
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliye Kumbe Yesu katumwa. Wewe wapi wewe? Alafu unatuambia ni Mungu. Aliyetumwa anaweza kuwa Mungu? Huyu umemtoa wapi? Kumbe Yesu anasema ametumwa, alafu unatuambia eti yeye ni Mungu. Akasoma ati kabla misingi ya dunia alikuweko. Wewe utashangaa. Methali 8:22 hapo akadanganya akasema ni Yesu.
Inasema
Wewe Methali kuandikwa na Yesu, Methali andikwa na Sulemani, the book of Proverbs. Nitakuonyesha waandishi. Soma baba.
Tuko hapa kwa ajili ya hiyo. Wala tuone.
Soma.
Inasema Bwana alikuwa nami katika
Tulie sasa. Kwa sababu Yesu alikuweko kabla ya ulimwengu, kwa hiyo anakuwa Mungu. Sikiliza Sulemani anakuambiaje hapo. Soma.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake,
Sulemani anasema katika mwanzo wa njia zake huyu Mungu alikuwa pamoja nami.
kabla ya matendo yake ya kale,
Kabla Mungu hajafanya lolote alikuwa na mimi. Shuka baba.
nalitukuka tokea milele.
Toka Hivi Sulemani tutamwita Mungu kwa sababu alikuweko kabla ya ulimwengu, tutamwita Mungu? Mbona muitu Sulemani Mungu, unaita Yesu Mungu? Wewe wapi wewe? Malizia baba hapo chini.
Inazidi na kusema tangu awali, kabla,
Tangu awali, kabla anasikiliza nalo.
sijui kama anasikiliza. Naona ni mpya anaandika.
Mpe zawadi, anaandika.
Inasema tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia.
Naam. Tangu awali, dunia. Haya, mwite Sulemani Mungu. Najua mahali utaelekea, utakuja kusema kwamba the book of Proverbs was giving a prophecy of Jesus Christ. Nakusubiri hapo. Mimi nakusubiri uje useme kwamba alikuwa ni unabii unamgonga Yesu. Nilikwambia nilikalia hiyo darasa miaka 4 university. Na nikaa sasa hivi mimi ni Muislamu, ni Muislamu. Sasa tumsikilize Yesu katika maandiko yote aliyoyatoa huyu. Sijasikia hata andiko moja Yesu mwenyewe kwa kinywa chake akisema yeye ni Mungu. Sijasikia. Bali yeye tu amekuwa akimzungumzia Yesu. Mwingi gusagusa hizi vyombo hapa kidogo, naona unalala sana darasani. Kwa hiyo sijasikia hata andiko moja Yesu anasema mimi ni Mungu, bali huyu ndio alikuwa akimsemea Yesu. Tumuulize Yesu, kati ya huyu na wewe Yesu, nani msema kweli?
Tumuulize Yesu mwenyewe sasa, kweli wewe Yesu ni Mungu? Yohana 8:40 baba.
Kitabu ni cha Yohana
Alafu sasa tutaangalia wa kufuata ni Yesu ama ni huyu Bwana. Tumsikilize kwa kinywa chake. Mimi nimesikiliza maandiko yote, hakuna hata andiko moja ametoa. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu, na akitoa andiko leo, kwa hiyo Biblia iliyo hapo, akitoa hilo andiko leo ananibatiza na kurudisha kanisani huyu. Soma.
inasema 8:40, kitabu ni cha Yohana
Tumsikilize Yesu, tumuulize Yesu, wewe Yesu umungu ama uko mtu? Soma.
inasema hivi, inasema
Ngapi? 7. Hizo ni nyingi sana za kuwasilimisha hawa.
lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi, mimi, mimi,
mimi mtu. Yesu mwenyewe ni mtu. Futa hilo andiko.
Ongea hivyo kidogo.
Futa hilo andiko.
mwalimu, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia
Mtu ambaye iliyo kwa
kwa Mungu.
Mungu. Wewe wapi? Yesu kwa kinywa chake. Wewe unasema eti ni Mungu. Yeye anasema hapana, mimi ni mtu na ninazungumza niliyoyasikia kwa Mungu. Futa hiyo, unaliangalia unijui, ndio utanijua leo wewe. Unafanya mazoezi uwanja wa vita. Hesabu 23:19, Mungu anatuambiaje sifa zake?
Kitabu Hesabu 23:19 inasema Mungu si mtu, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu, sio mwanadamu ajute.
Naam. Wala. Wala. Ajute. Futa hiyo. Msomaji, nataka tuweke dozi kesho akija hapa waone hapa kama kituo cha polisi.
Nipo,
Yohana 20:17, tumuulize Yesu, kweli Yesu kuna Mungu na wewe ama wewe Yesu ndio Mungu? 20:17 Yohana.
yani nishatua.
Wacha tuongeze dozi.
Hii hapa inasema
Na inasemaje? Tumsikilize Yesu taratibu, tunamaliza pole pole tu.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, kwa Baba, kwa Baba,
Usinishike. Sijafanya nini? Sijapaa kwenda kwa nani? Kwa hiyo kuna Baba na kuna Yesu. Endelea.
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Kawaambieje? Ambaye yule Mungu wangu mimi ni Mungu wenu. Hiyo kuona hiyo wewe.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Mungu wangu mimi Yesu, kumbe ni Mungu wetu sisi sote. Futa hiyo. Useme ya uongo, futa hiyo. Na mapadi mnaonisikia nyote, mimi nawasubiria hapa. Hatubatishi sisi. Mkiingia Kizungu tunaenda, Kifaransa tunaenda, nimesomea mpaka linguistics, tuko sawa. Yesu anasema mnaenda kwa Mungu wangu ndiye Mungu wenu nyinyi. Leo unatuambia Yesu ni Mungu. Hivi wewe na Yesu nani msema kweli? Ukitoa andiko mwenyewe Yesu anazungumza, mimi Yesu Mungu. Leo unanirudisha kanisani hapa hapa. Kwa hiyo Biblia iliyo hapo hiyo, sio uwekeweke viraka. 14:28 Yohana msomaji
Kitabu ni cha Yohana 14:28 nishatua, inasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
28. Naam, inasemaje? Naam. Ehe. Sawa.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Mnalipenda mimi Yesu. Sawa, kwa kuwa naam anaenda kwa Mungu wake.
Kwa maana, kwa maana, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Mkuu kuliko mimi. Futa hiyo. Unaniangalia unijui.
Alambata.
Wewe unafanya mazoezi uwanja wa vita. Wewe wapi? 12:28 Marko.
Kitabu cha Marko 12:28
Yesu anasema mimi sio Mungu, mimi ni mtu ninayesema kweli niliyosikia kwa Mungu. Alafu mimi nilikuwa namsikiliza huyu anapokuwa anafundisha hapa, yaani yeye anasema mara Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Ametoa Waefeso 4:16, Yesu mzaliwa wa kwanza. Hivi mzaliwa wa kwanza kwa akili zako timamu anaweza kuwa Mungu? Akatoa Mathayo, mimi nilikuwa namsikiliza tu. Piga baba.
Inasema na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Akamuuliza Yesu nini? Naam. Alafu Yesu akasemaje?
Akamuuliza, katika amri zote
Bwana mmoja anamuuliza Yesu katika amri zote?
Ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu ni ipi ile ya kwanza? Sikiza jibu la Yesu alisemaje. Endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana.
Akasemaje? Sikiliza, kwanza ndio hii wewe. Sikia Israeli. Ni tu mmoja. Vuta hiyo mpya. Yesu mwenyewe Bwana wewe umeniuliza amri ni ipi ya kwanza? Yesu anamwambia Bwana Mungu wetu Israeli ni Bwana mmoja. Yesu alishindwa na nini kutosema yeye ni Mungu katika hiyo conversation? What was it too difficult? Why couldn't he just say that I am the God of Israel? But he referred him that, O Israel, our God is one, and let us worship that one particular God. But don't tell us that Jesus is God. And himself through his speeches, in all the scriptures, there's no single verse in the Bible where he has confessed to be God. If you show me today, you baptize me right here in the congregation.
Na hiyo ni Kiingereza tupu.
Kabisa. Msomaji, dakika ngapi zimebakia za kwangu?
Analalamika muda.
Tatu.
Mbili.
Ni sawa. Mimi nimeenda mbio, wewe umekuja umechezea muda wako hapa, ukagusa huku na huku, mara ni mwana wa Mungu. Mimi nazitumia kisomi kisomi, naona umeanza kubabaika. Wewe si umepoteza muda wako hapa. Mara Yesu mwana wa Mungu, mara mzaliwa wa kwanza, mara sijui watu watakuja wapinge Yesu kwa wewe wa wapi? Huyu umemtoa wapi huyu?
Ametoka Mtwate sijui wapi huko.
Tumsikilize Yesu. Yohana 5:30.
Kitabu ni cha Yohana 5:30.
Tumsikilize Yesu. Unatuambiaje? Yohana.
Haya, inasema hivi, nishaikamata mwalimu nisome wapate raha duniani.
Naam. Tumsikilize Yesu. Mimi nilikuwa namsikiliza hapa nikadhania wameleta bonge la msomi, kumbe ni kupapasa papasa huku na huku. Soma.
Inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Naam. Mimi Yesu, sikiliza maneno ya Yesu, siwezi fanya lolote mimi mwenyewe.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo,
Ndivyo mimi ninavyosikia ndivyo nihukumuvyo. Endelea.
na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi,
Sawa. Naam. Mimi sasa I'm not looking for the human glory. Si utafuti utukufu wa wanadamu. Endelea.
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Bali aliyelipeleka. Kwa hiyo kuna yule aliyempeleka Mungu, njoo tuambie ni nani? Kumbe Yesu amepelekwa. Sasa kama Yesu ni Mungu, nani aliyempeleka Yesu? Swali la kisomi hilo. Endelea msomaji.
Inazidi na kusema, mimi nikishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli, yuko mwingine anayenishuhudia.
Naam. Sio kweli. Inatosha msomaji, ukiongeza dozi kwa mgonjwa mambo mawili, huenda ukammaliza ama akapona kabisa.
Wacha tumwache
Mimi namsubiria mahali atakimbilia, mimi nishamjua mahali atakimbilia, lakini namsubiri, nishamwekea bonge la mtego pale, ndio ajue ya kwamba sisi hatubahatishi.
kabisa,
Haya, microphone ndio mimi nasubiri tu, mtakuja hapa mtasikia vioja, ndio nakuja nammaliza kabisa.
garagaza huko.
Sawa, mashallah, huyo ni Ustadh Rajabu Wazir, ametumia dakika zake 15 vizuri kabisa, na mkaribisha mwalimu wa Kikristo kwa dakika, hatutaenda dakika 10 10 kwa sababu ya masaa, saa 12:06. Yeah?
Ongeza tu, wacha tu ikue.
Ziende 10 10. Haya, dakika 10 kwa Mkristo, 10 zingine kwa Muislamu.
Itakuwa na
Haya, kazi kwako.
Asante. Nimengojea hoja za huyu ndugu nikidhani ataweza kunena hoja zilizo na msingi, lakini vile nimeweza kusikia, nimesikia yaani akipapasa papasa, na mimi sina jambo muhimu ambalo nimesikia kwake.
ukikubali kukuja na ile nini. Cheki.
Amekubali Yesu ni mwana wa Mungu, kwa maana amerudi katika Yohana 10:30 akateremka akasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Kabisa.
Sasa kuanzia leo, kwa maana umejua Yesu ni mwana wa Mungu, unafaa kumsujudia. Qurani 43:81. Hiyo pointi la kwanza, hiyo sina na hiyo sina maandiko. Umeweza kuingia pointi lingine, kitabu cha Methali 8 Ukasema si Yesu anazungumziwa. Ningeomba msomaji, kimbia hilo kitabu. Kitabu ni kile cha Methali 8 anzia aya ya kwanza. Solomoni ama Suleimani alinena habari za Yesu, lakini amekuja kupapasa papasa hiyo. Soma andiko
Methali ni nane ngapi?
8:1.
Je, hekima hali
Je, hekima ali sasa, huyo hekima alizaliwa kabla ya milima kuwako ni nani? Kitabu cha Luka 11 aya ya 49 tunakuja kuangalia hekima ananena. Mathayo 23 aya ya 34 inasema hekima anatuma manabii, na huyu hekima tunamuona ni Yesu. Kimbia kitabu cha Luka kwa kuokoa muda msomaji.
11 ngapi?
49.
11:49 inasema na kwa sababu hiyo
Ndiyo. Na kwa sababu hiyo
hekima ya Mungu ilisema,
hekima ya nani? Ehe,
tazama nitatuma kwao manabii na mitume
endelea. Kumbe hekima anatuma manabii na nani? Mathayo 23:34 tunakuta ni Yesu alituma. Nitanukuu hilo tu. Ni Yesu alituma manabii, akasema natuma manabii na waandishi. Sasa Suleimani kile anazungumzia ni Yesu ndani ya maandiko. Pointi lingine ameweza kuingia kitabu cha Yohana 20 aya ya 17, na akaweza kunukuu kitabu cha Yohana, akasoma kitabu cha Yohana 40 aya ya 10 40, na akasoma kitabu kingine Hesabu 23 19, wakati Yesu anasema mimi Mungu. Na wakati tunaangalia Hesabu, Mungu si mtu. Sasa akachanganyikiwa, akashindwa kuelewa na jambo hili. Wakati Yesu anasema ni mtu, ndivyo kwa maana hakusikia kile nilimwambia. Tunazungumzia Yesu katika roho. Yesu katika roho ni Mungu, lakini si Baba, kwa maana amerithi jina la baba yake. Baba anaitwa Mungu. Sasa ndipo nikapeana mfano, tukaona mtoto wa simba ni simba, lakini ndipo tumeweza kuingia katika Korani 43 aya ya 81. Nisomee hilo andiko, naona dakika zinakimbia tu.
43
81, ama nitanukuu tu, sawa.
nukuu sawa,
Hapo Muhammad anasema Mungu angelikuwa na mtoto angekuwa wa kwanza wa kufanya nini?
wa kumwabudu.
Wa kumwabudu. Sasa kwa maana Yesu ni mwana wa Mungu na amerithi jina la baba yake ambalo ni Mungu, kulingana na kitabu cha Waibrania 1:8 tuliona ni Mungu. Sasa tuweze kurudi kwa hoja, ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Mathayo 28 hadi ya 17 tuweze kuangalia, je, Yesu alisujudiwa? Kwa maana Muhammad anasema angejua Yesu ni mwana wa Mungu angekuwa wa kwanza wa kumsujudia, kwa maana huyu amesema Yesu si Mungu bali ni mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu anafaa kusujudiwa. Nikijaribu kwenda na kwa mujibu wako, mwana wa Mungu anafaa kusujudiwa. Kuanzia leo anza kuabudu Yesu. Soma andiko.
Inasema na nao walipomwona walimsujudia,
Ndiyo. Sikia, walipomuona Yesu walifanya nini?
walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Ehe. Hata hapa saa hii kuna wale wanaona saka na mambo ya kumwabudu nani?
Yesu
Kama vile zamani waliona saka mambo ya kumwabudu Yesu, hata leo wako.
wako.
Na ndivyo kwa maana unasikia watu wananena maneno kinyume cha Yesu. Lakini jambo la dakika 5, sawa. Sasa ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha Yohana 20 aya 28. Kuna swali ameuliza akasema akisikia Yesu ni Mungu atabatishwa. Soma andiko msomaji.
Yohana ni 20:28.
Soma.
Tomaso akajibu akamwambia,
Sikia, Tomaso akajibu akamwambia,
Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Ehe. Rudia hilo andiko tena.
Yesu akamwambia,
Yesu rudia 28.
Tomaso akajibu akamwambia,
Tomaso akajibu akamwambia,
Bwana wangu na Mungu wangu,
anaita Yesu nani? Bwana wangu na nani?
na Mungu wangu, Mungu wangu.
Bwana wangu na nani? Na Yesu hakufanya nini?
Hakumuuliza swali
Hakupinga hiyo. Yesu hakupinga, kwa maana alisujudiwa hata na mitume na hata mbinguni alisujudiwa
na malaika.
na malaika, na hata leo Yesu anafaa kusujudiwa. Tuende kwa aya lingine, ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Yohana 17 aya ya 3. Ameweza hata kutoa hilo aya. Kitabu cha Yohana 17 aya ya 3.
Aya ya 3 inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndiyo. Na uzima wa milele ndio
wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
wa kujua Mungu wa pekee wa kweli aliye Baba, ehe,
na Yesu Kristo uliyemtuma,
na Yesu Kristo aliyefanya nini?
uliyemtuma
Amekubali hata pointi lingine hapo, amekubali Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Kubali hiyo. Yesu ni mtume wa Mungu na ni ulimwengu wote. Sina hata hiyo nimesikia, hiyo ni hoja nyingine, sina shida na hiyo. Umekubali Yesu ni mwana wa Mungu, umekubali Yesu ni mtume wa Mungu, na hayo yote yako kwake. Sasa ile shida iko ni kukubali Yesu ni nani?
Ni Mungu
Yesu tumeona amerithi jina la nani?
la Mungu
La Mungu. Na ndivyo kwa maana Yesu anaita, ndivyo kwa maana Yesu anasema yeye na Baba ni kitu kimoja.
kimoja.
Ameingilia Yohana 10:30 akasema nimesema Yesu ni Mungu, yani Baba na Yesu, yani ni Mungu mmoja. Hiyo haiwezekani. Baba ni tumeangalia tukaona Mungu ni mmoja, naye ni Baba na ako na mtoto ambaye ni Yesu Kristo aliyerithi jina la baba yake, ili anaitwa Mungu. Ni jina amerithi, ni jina amerithi na anafaa kusujudiwa. Soma kitabu cha Yohana 5 aya ya 23.
Yohana 5:23 inasema, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Ndiyo. Ehe. Kumbe watu wanafaa kumheshimu nani?
Mwana kama wanavyomheshimu Baba.
Watu wanafaa kumheshimu mwana kama vile wanamheshimu nani?
Baba
Baba. Hiyo umesikia hiyo. Kama hujawahi sikia, sikia hiyo leo. Pointi lingine, tumeona Yesu anafaa kuheshimiwa kama vile Baba anafanya nini?
anavyoheshimiwa.
Anaheshimiwa. Dakika moja. Sasa wakati anasema Yesu ni mtu, ni wakati Yesu alizaliwa na Mariamu, ule mwili uliozaliwa ndio huyu anazungumzia. Sasa tunazungumzia kabla ya Yesu ama kabla ya Mariamu kuzaliwa. Yesu alikuwa nani? Kwa maana hata kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwa. Yohana 8:56. Kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwa. Wakati huo alikuwa nani? Soma hiyo andiko.
Yohana ni 8:46.
56.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu,
Yaani Yesu anasema Ibrahimu alishangilia alipoona siku yangu, ehe,
naye akaiona akafurahi.
naye akaiona akafurahi, ehe.
Basi Wayahudi wakamwambia,
Bali Wayahudi hata leo utasikia Wayahudi wakisema, ehe,
wewe hujapata miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu?
ehe, endelea, ehe,
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, Yeye Ibrahimu asiyakuwako, mimi niko.
ehe, Mimi kumbe hata kabla ya Ibrahimu Yesu alikuwa.
Alikuwako.
Sasa wakati kabla ya Ibrahimu kuweko, Yesu alikuwa na nani? Ama jina aliyokuwa akitumia ni gani?
Baba yao ni mtego.
Asante.
Haya, asante sana Mwalimu Ruto. Umetumia dakika zako vizuri, ila umemfinyilia mwenyekiti, umemnyang'anya sekundi 35. Kwa hivyo ili kuwa na uadilifu, nampatia mwalimu wa Kiislamu dakika 10 na sekundi 35. Alafu nimwongezee na twi twi twi, hiyo ni yangu mimi na yeye. Haya, Ustadhi Waziri. Haya, cameraman kwanza anafanya mambo yake, ndiyo mwalimu awe ni mwenye kuingia.
Mwalimu hapo kuna maswali.
Atulia kwanza. Wewe ni msomaji, unaweza pewa red card, chunga.
Nimeniambia kuna swali sasa ni sawa.
Huyo wachana naye, huyo umemkuta hapo, wachana na yeye.
Sawa.
Unakimbia na una breki bana.
Nimeweka break.
Aweka. Kwa hivyo kwa wale ambao wamekuja saa hii, hii ni debate ama kwa Kiswahili tunaita mjadala. Mwalimu ama mwalimu wa Kiislamu na mwalimu wa Kikristo walienda kwanza dakika 15 15. Mwalimu wa Kikristo ameingia tena kwa dakika 10. Kwa hivyo sasa ni mwalimu wa Kiislamu aingie kwa dakika zake 10 ili amfundishe huyu mwalimu siku nyingine asije akasimama uwanjani kusema Yesu ni Mungu. Ustadh Wazir Rajab, kazi kwako.
Haya, mimi naona ni msiba mkubwa huu. Huu ni msiba kwa wale wote wanaosema Yesu ni Mungu. Yaani huyu kakaangu nimemsikiliza raundi ya pili. Raundi ya kwanza nimesubiri Yesu mwenyewe azungumze kwa kinywa chake, mimi Yesu Mungu. Lakini mimi nimeweka challenge nikasema Yesu akizungumza kwa kinywa chake mimi ni Mungu, leo utanibatiza hapa na kunirudisha kanisani. Sijasikia andiko mpaka sasa hivi. Ninachokiona hapa, huyu kaka anapapasa papasa. Kule pwani tunasema kwamba mfamaji huwa haache kutapatapa. Yaani anagusa huku, anagusa huku. Mara Yesu ni mwana wa Mungu, mara Yesu ni Mungu, mara Baba sijui amerithi jina la Baba. Mbona unachanganya hao wenzako, waelewe nini? Alafu amenifurahisha akaenda katika Yohana 17 ile aliyotoa yeye tatu, akasema kwamba anafurahia kwa kuwa mimi nimekubali Yesu ni mtume. Sisi Waislamu tunaamini ni mtume Mwenyezi Mungu na hatuna shaka kwa hilo. Sasa wewe ndio pengine kwako ni mpya, lakini sisi tunaamini he is just a prophet of God. He has never been God and he shall never be God. For your information, we have no doubt with that one. Hatuna shaka kwa hilo. Tunaamini yeye ni mtume. Kwa hiyo aliyetumwa hawezi kuwa Mungu. A prophet cannot be God, my friend. There's the one who sent the prophets. Those who are being sent cannot be gods. We only have one creator. Kama Yesu alitumwa, ina maana kuna yule ambaye anamtuma. Mbona hukutuambia ni nani? Wewe unatuambia Yesu ni Mungu, mara ni mtume, mara ni mwana wa Mungu. Mimi ninawaambia wallahi, ndugu zangu wa Kristo, kwa upole na kwa upendo, mtu yoyote akifanikiwa kunitolea andiko kwa hiyo Bible iko hapo, King James Version, Yesu mwenyewe ana confess I am God. Mimi ninarudi na hao wote wanarudi kanisani. Hiyo ni challenge nawapatia. Even those scholars who are just listening to me, that's a challenge. Najua wako hapa, mkikaa pale, tukienda Kibrania tunaenda. Sasa hebu tumuulize Yesu.
Ndio.
Huyu bwana amezungumza sana, mara mwana wa Mungu, mara Yesu sijui katumwa. Sasa for your information, tumsikilize Yesu. Timotheo wa kwanza 2:5.
Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, kwa maana Mungu ni mmoja
2:5. Naam. Kwa maana Yesu anasema Mungu ni mmoja. Okay, maandiko anasema Mungu ni mmoja. Ehe.
na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja,
Na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja. Je, huyu mpatanishi Kati ya Mungu na wanadamu. Ina maana kuna Mungu huku na kuna wanadamu huku, na katikati kuna mpatanishi. Ni nani? Endelea.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu, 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 Kristo.
Anaitwa mwanadamu. Yesu. Vuta hiyo.
Leo mwanadamu kufanya.
Wewe unafanya mazoezi uwanja wa vita, kumbe Yesu Kristo ni mwanadamu na ni mpatanishi. Futa hiyo. Alafu akazungumzia mambo ya kusujudu. Wewe wa wapi? 26:39 Mathayo
Kitabu ni cha Mathayo 26:39.
26:39. Msifanye mazoezi uwanja wa vita, ndugu zangu, mjipange. Sisi hatubatishi, usituone hapa hivi hivi. Hey, eti unarusha mawe kituo cha polisi, wewe unatarajia nini? Soma.
Tuna habari kubwa.
Hey, soma.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kipolepole kipolepole,
akaanguka. Hurigi kidogo. Yesu akaenda mbele kidogo, akaanguka.
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kipolepole, akaomba akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Ehe, kifudifudi. Alafu andiko ehe, Yesu huyo akaanguka kifudifudi akaomba. Sasa utuambie, yaani Mungu anaomba kwa yeye Mungu mwenyewe kama Yesu Mungu? Wewe wapi wewe? Ndugu yangu, yote anayeomba anaomba kwa Mungu. Njoo tuambie, Yesu kama ni Mungu anaomba kwa Mungu nani? Akaanguka kifudifudi na akaomba. Tumuulize Mungu, je, kweli mwanadamu anaweza tena kuwa Mungu mara ageuke we hivi? Yakobo 1:17. Hiyo ulikuwa hujajua wewe.
Kitabu ni cha Yakobo 1:17.
17. Naam.
Safi kabisa, nishatua mwalimu wangu.
Soma.
Hii hapa inasema
Yaani hapa leo tunazika hii mada, tunaizika ndo hawa kesho hii mada waione kama kituo cha polisi. Soma kabisa.
kaburi la sahau. 1:17 ninayo.
Yakobo, tunauliza maandiko hivi leo, sijui Yesu tunamzungumzia katika hali ya roho, sijui alikuwa mtu mara akawa mwili, sijui mara akawa nani. Tumuulize Mungu, unaweza kubadilika kweli? Soma.
Inasema kila kutoa kuliko kwema, Na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika
Naam. Kunatoka kwa nani? Naam. Kwa Mungu. Sawa. Kwake huyo Mungu hakuna kubadilika. Eti leo sijui amevaa mwili, kesho sijui amevaa nguo, kesho sijui amekuwa mwana. Endelea.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Wala geuka. Fuka hiyo kama ni ya uongo. Wewe leo sijui ukatuambia sijui hapo alikuwa amekuwa mwana, mara amekuwa mtume, mara amekuwa baba, mara amerithi jina la baba. Which is which? Can you stick to one particular topic? Tell us that he is God. Prove your scriptures, but don't jump around. He is the Son of God. He is a prophet. He is the firstborn of the ones, those who are born. Which is which? You're confusing these people. Hakuna mahali Yesu amezungumza kwa kinywa chake ya kwamba yeye ni Mungu, isipokuwa hali ya kupachika pachika, kuweka weka viraka, kuweka huku na huku, kutapatapa, kugusagusa. Na tunampenda Yesu sana, ndugu zetu wa Kristo, wala hatumchukii, lakini mambo mengine hayamo, mnayalazimisha nyinyi. Kwa Mungu hakuna kugeuka geuka, mara awe mwana, mara awe sijui nani. Wewe leo umechanganya watu hapa, mara sijui, alafu huyu sijui ni wa wapi. Hebu turudi pale katika Yohana 30 pale, ushuke haya 32. Wacha nimfundishe kwa Yohana 10:32.
Yohana 10 32 hii hapa ninayo nishaikamata, inasema Yesu.
Sasa yeye anasema eti mimi nimekubali Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hakunielewa. Sasa soma, tumuulize Yesu 32. Hizo zinatosha. Endelea.
Inasema Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimeonyesha
Imeonyesha kazi nyingi njema
zitokazo kwa Baba.
zitokazo kwa Baba. Kumbe kuna Baba na kuna Yesu. Endelea.
Kwa ajili ya kazi ipi kati ya hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
Wakasemaje? Sasa soma 36 tufunge mchezo.
Inasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Kwa hiyo yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
kwa hiyo kumbe Yesu ametumwa wapi, msomaji? Kwa hiyo kuna yule mwenye kutuma na kuna mwenye kutumwa.
ulimwenguni.
Endelea.
Ninyi mnamwambia anakufuru kwa sababu alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa sababu Yesu amesemaje? Kwa hiyo Yesu mwenyewe ndio alisema kuambia Mafarisayo, mlitaka kunipiga mawe kwa kuwa mimi Yesu nimejiita ama nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Mimi sijakubali. Yesu mwenyewe alisema, anaambia wale. Sasa wewe leo ukija hapo utuambie Yesu Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mtume, Yesu kavaa mwili, Yesu kavaa nguo. Mada ya leo tunaangalia Yesu ni Mungu, na ukitoa andiko, mimi nimekusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sijasikia Yesu kwa kinywa chake. Unachokifanya wewe umekuwa spokesman wa Yesu. Alafu ukasoma Qur'an 43:81, sijui
Alafu andiko. Kabla hiyo Luka 18:18 inasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
hiyo hiyo kabisa. Akasemaje? Naam, mwalimu mwema, uzima wa milele. Ehe, akamwambiaje?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Mbona unaniita mwema? Mimi Yesu, mbona unaniita mwema? Hakuna ila ehe, naye
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
futa hiyo. Yesu anamwambia yule bwana, mimi sio mwema, mwema ni Mungu peke yake. Hivi Yesu alikuwa anaongea uongo, wewe ndio unaongea ukweli katika kiwanja hiki. Yesu anasema mimi sio Mungu. Naona yule bwana anawania kuniambia time, maana anawasa leo ninazika hii mada na nimeizika na katika kaburi la sahau. Kwa hiyo nafikiri narudisha, na pia ni wakati wa swala, sijui inakuwaje.
Naam, shukran sana Ustadh Waziri. Na asante sana pia kwa upande wa Wakristo, na kwa sababu saa hii Mr. Ruto ni saa 12:30 na nadhani parenti yetu inaisha saa 12:30, lakini kabla sijaendelea, hebu nione mikono ya Wakristo ni wangapi? Bwana anaogopa. Mkono wa Kristo juu. Very good. Hebu nione ndugu zangu Waislamu ni wangapi? Mashallah, tuko wachache kabisa, lakini hivyo hivyo tukiwa wachache tunatosha kusimamisha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nina ujumbe mdogo tu kwa Waislamu. Waislamu, ujumbe huu ni wenu, ujumbe kidogo kabisa kwa Waislamu.